Dakika mbili ningependa tukumbushane khutba ya leo. Ilikuwa ni jambo muhimu sana na ni katika neema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, na hiyo neema ni katika miongoni mwa neema, na hiyo neema ni neema ya watoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa hao mabarobaro, hao mashababu, hao wadogo wetu, na hawa ni hiyo neema kwa asili yake inakuwa ni neema ya kupimwa. Mwanadamu anapewa ikhtibari kubwa. Je, hiyo ikhtibari itakuwa ni aina mbili. Ikhtibari ya kwanza itakuwa ni minha, itakuwa ni mmoja amepewa neema kubwa ya watoto wake kuwa na tarbia mzuri. Wakipata hiyo tarbia mzuri itakuwa ni bukheri kwake, kwa society, kwa community ambao wanaishi, na itakuwa wanafurahia wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hii masala akisifu waja wake waumini Ibadur Rahman, ya kuwa wanaomba kila mara wapate wake wao, watoto wao wenye kuwafurahisha macho. Kuwafurahisha macho manake nini? Wawe wenye wako na tarbia mzuri. Hii tarbia mzuri haiwezi ikakuja hivi, lakini ina sababu zake. Sababu yake kubwa ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo ampatie mja wake usahali. Akishampatia usahali, awe na nia mzuri, alafu akuwe mwenye kusimamia jukumu kubwa hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia, jukumu ya kuwa mzazi. Na Allah amemwamrisha achukue hili jukumu ili kukinga nafsi yake, kukinga ahli yake, wakiwemo watoto wake kutoka moto ambaye inachoma zaidi. Hiyo ni neema ya kwanza ambaye tulisema ni neema ya minha, ambaye ni mtoto bora ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa taufiki ya kuwa mwenye kusaidia jamii na akona misimamo mzuri. Mtoto wa pili anakuwa ni mzito. Anakuwa ni mzito si kwa mzazi wake peke yake, bali anakuwa mzito kwa jamii kuu. Je, hii uzito kutoka huyu mtoto imetokezea wapi? Imetokezea kwa jambo moja asasi, asli ya kuwa huyu mzazi ambaye ni mtoto wa huyu kijana au msichana hajasimamia jukumu lake kubwa. Jukumu lake ilikuwa ni gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipompatia hii neema ya watoto, akuwe ni mwenye kufuatilia mtoto wake, kumpa adabu njema, kumpa tarbia nzuri. Kwa hivyo amekuwa na kasoro. Kwa hivyo huyu mtoto atakuwa ni shida kwake, atakuwa ni shida kwa jamii ambayo wanaishi. Ndio maana leo utaona watoto wengi wazazi wao wanapiga mdomo wakisema, nashinda kushikilia mtoto wangu, nashinda kumadhabisha, kumpa tarbia mtoto wangu, kumpa mwelekezo mtoto wangu. Kisa ni kuwa mzazi hajashikilia jukumu lake kubwa. Kwa hivyo tukumbushane, tuwe kila mara makini, tuwajali watoto wetu, asa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwaombea, na tuwe na nia mzuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupatia watoto ambao watakuwa ni wana manufaa kwetu sisi na watakuwa na manufaa kwa jamii zetu.